Mgogoro wa Kenya na Somalia kuhusu mpaka wa baharini wazidi kutokota zaidi. Mgogoro wa kuwania eneo la pembe tatu lililopo katika bahari ya Hindi kati ya mataifa ya Kenya na Somalia umezidi kutokota baada ya serikali ya Kenya kulaani na kukataa uamuzi wa mahakama ya kimataifa kuhusu haki ICJ ambayo ilitoa uamuzi wa sakata hilo kwa eneo kubwa kuegemea zaidi Somalia. Katika taarifa iliyotolewa kwa umma na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, amelaani uamuzi wa mahakama hiyo yenye makao yake mjini Hague nchini Uholanzi na kusema serikali yake inakataa kwa nguvu zote uamuzi huo na kusisitiza kuwa kama kiongozi wa Kenya atahakikisha kuwa mipaka ya eneo hilo la bahari inalindwa kama ambavyo imekuwa tangu mwaka 1979. Aidha, Kenyatta amesema uamuzi wa mahakama hiyo utaharibu uhusiano kati ya nchi yake na Somalia na kurudisha nyuma mafanikio yaliyopatikana kijamii, kiuchumi na kisiasa, na anataka sintofahamu hiyo kutatuliwa kidiplomasia. Na nukuu hapa alichokizungumza, anasema hivi: Kenya inaendelea kushinikiza suluhu ya kidiplomasia kutatua sintofahamu hii. Kwa hivyo Wakenya wenzangu, niwahakikishie kuwa kama rais wenu kuwa tuna nia ya kutatua suala hili kwa maelewano, na waomba muwe watulivu wakati huu tunapoendelea kutathmini kwa kina suala hili. Mwisho wa kumnukuu Rais Kenyatta. Aidha, akilihutubia taifa kupitia television, Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Mohamed maarufu kama Farmajo amesema nchi yake imekubali uamuzi wa mahakama hiyo na kuitaka Kenya kuheshimu uamuzi wa mahakama ili kuimarisha tena uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Na nukuu hapa alichokizungumza Farmajo: Kenya inastahili kuona uamuzi wa mahakama kama fursa ya kuimarisha uhusiano wa nchi hizi mbili. Somalia haikuchagua kuwa jirani na Kenya, lakini yalikuwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ili tuishi kwa amani na jirani zetu. Somalia ilidhamiria hilo siku zote na inalikaribisha hilo. Mwisho wa kumnukuu Rais Farmajo. Kesi hiyo ilihusu pembe tatu ya kilomita za mraba 38,000 katika bahari ya Hindi ambayo inaaminiwa kuwa na utajiri wa mafuta na gesi. Tayari Kenya ilikuwa imekataa kibali kwa kampuni ya nishati ya ENI kutoka Italia kuanza shughuli za upatikanaji wa rasilimali hiyo, hatua ambayo iliikera Somalia. Uamuzi wa mahakama hiyo ya ICJ hauwezi kukatiwa rufaa, lakini chombo hicho cha sheria hakina namna ya kutekeleza maamuzi yake. Haifahamiki mpaka sasa kitakachotokea baada ya Kenya kusema haitambui mahakama hiyo na uamuzi wake. Mwaka 2009 nchi hizo mbili zilikubaliana katika hati ya makubaliano ikiungwa mkono na UN kumaliza mzozo wa mipaka kupitia mazungumzo. Lakini miaka mitano baadaye Somalia ilisema mazungumzo yalishindwa na badala yake ikaenda kwa ICJ. Mwaka 2014 Somalia iliamua kutafuta ufumbuzi wa mzozo huo katika mahakama ya kimataifa ya International Court of Justice. Katika ombi lake, Somalia ilisema mazungumzo ya kidiplomasia yameshindikana na sasa mahakama iamue uratibu sahihi wa kijiografia wa mpaka mmoja wa baharini katika bahari ya Hindi. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.